Zaka. Miongoni mwa mifumo na sheria na nidhamu mbalimbali zilizopangwa na wanadamu, hakujua mwanadamu njia na mfumo ulioweza kupigana na kuondosha ufukara na kukidhi haja za watu za kimsingi kushinda nidhamu ya zaka katika Uislamu. Hii ndiyo faradhi ambao Mwenyezi Mungu alisema, nasimamisheni swala na mtoeni zaka. Na zaka huhesabiwa ni moja katika nguzo za Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, amesema, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, na akataja katika nguzo hizo kutoa zaka. Wanavyoni wa lugha wanasema maana ya zaka ni kukua kwa kitu na kuzidi. Na wanavyoni wa sheria wamesema ni kiwango maalum cha mali kinachotolewa wakati maalum kwa kundi maalum. Na walithibitisha kuwa zaka inasafisha nafsi pamoja na kutakasa hiyo nafsi kutokana na ubakhili na madhambi. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, chukua sadaka katika mali zao, uwasafishe na kuwatakasa kwa ajili ya hizo sadaka zao. Na vile vile zaka husafisha mali na kutia baraka ndani yake. Kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, sadaka haipunguzi chochote katika mali. Na zaka inaonyesha mitihani ya ukweli kwa mja katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na katika kutanguliza mapenzi yake kwa Mungu zaidi kuliko mapenzi yake ya kupenda mali. Na vile vile zaka inaonyesha faraja kwa mafakiri, jambo ambalo linatimiza kiwango cha juu sana katika usaidizi wa kijamii baina ya Waislamu wa maeneo moja. Na juu ya haya yote, zaka ni sababu ya kupata huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni sharti ya kupatikana nusra na ushindi wa Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na rehema yangu inaweza kukienea kila kitu, lakini nitawaandikia kweli kweli kabisa wale wanaojikinga na yale niliyowakataza na wanaotoa zaka na wanaoziamini aya zetu. Na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule anayemsaidia yeye. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mtukufu. Wale ambao tukiwapa madaraka katika nchi husimamisha swala na kutoa zaka. Wanavyoni walitanabahisha ya kwamba zaka ni sababu ya kufutiwa madhambi. Kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, na sadaka inafuta madhambi kama maji yanavyozima moto. Na mwenye kukataa kutoa zaka kwa ubakhili bila ya kukanyusha wajibu wake, itachukuliwa kwake zaka kwa nguvu, wala hakufurishwi. Kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, kwa aliyekataa kutoa zaka, kisha ataonyeshwa njia yake, ima iwe ni njia peponi au motoni. Na lau angekuwa ni kafiri, angekuwa na njia peponi, na huyu itachukuliwa zaka kwa nguvu na kufanyiwa taazir, yani kukejeliwa. Kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, hakuna mtu yeyote aliye na hazina ya dhahabu na fedha na akawa hayatekelezei haki yake, basi siku ya Kiyama atajaliwa kama vinoo ambavyo atachomwa nayo katika moto wa Jahannam. Atapigwa navyo kwenye migongo na vipaji kila kipato baridi, yakipoa makali ya moto. Anaregelewa tena kupigwa navyo mpaka Mwenyezi Mungu amalize kuhukumu waja wake siku ambayo ni sawa na miaka 50,000, kisha ndiyo ataonyeshwa njia yake, ima iwe ni ya peponi au motoni. Na Muislamu yoyote akikataa kutoa zaka anapigwa vita mpaka akubali kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lakini wakitubu na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi waacheni. Na kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka washuhudie ya kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wasimamishe swala na watoe zaka. Watakapofanya hivyo, basi imeamrishwa kwangu damu yao na mali yao isipokuwa kwa haki ya Uislamu, na malipo yao yako kwa Mwenyezi Mungu. Na huyu ni sahaba Abubakar Siddiq, radhi ya Mola iwe naye, alinena, naapa kwa Mungu ya kwamba nitampiga vita yote aliyetenganisha kati ya swala na zaka. Kwa hakika hiyo zaka ni haki ya mali, Wallahi, kama wakinizuilia hata kwa kamba ya kutiwa shemere anayofungwa mnyama kwenye pua zake, nitapambana nao, kwani walikuwa wakiitoa kwa Mtume. Na mwenye kukanusha wajibu wa kutoa zaka atakufuru akiwa anajua hukumu yake kwa kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake na ijmai ya wanavyuoni. Na ilazimiki kutoa zaka ila juu ya Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali tendo la kafiri. Na vile vile zaka ni lazima kwa Waislamu waungwana ambao wanamiliki kiwango cha mali. Na nisabu ni kiwango maalumu cha mali. Hailazimu kutoa zaka mpaka mali yafike nisabu, na mali yawe ni zaidi ya mahitajio ya dharura ambayo kwamba mwanadamu hawezi kutosheka nayo, kama chakula, mavazi na makao. Na vile vile nisabu imilikiwe na mtu maalumu kwa ukamilifu. Si lazima zaka katika mali yasiyomilikiwa na mtu maalum. Mfano, mali ya kujengea msikiti au mali ya wakfu kwa maslahi ya umma au mali iliyoko kwenye hazina za jumuiya za mambo ya kheri. Pamoja na haya, ni lazima ipitiwe miezi 12 ya kalenda ya mtizamo wa mwezi, hali ya kuwa nisabu iko kwenye milki ya mwenye mali, sawa ikiwa ni pesa au biashara au katika wanyama ama katika mimea na matunda na madini na mali yaliyozikwa, haishurutishwi kupitiwa na mwaka. Pamoja na pupa ya Uislamu juu ya maslahi ya mafakiri, imelazimisha kutoa zaka mara tu inapofikia wakati wake na kukataza kucheleweshwa isipokuwa kwa dharura ya lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na toeni haki yake siku ya kuvunwa kwake. Na miongoni mwa pupa ya sheria ya Kiislamu ni kuruhusu kutangulizwa kutoa zaka kabla ya kufikwa wakati wake. Na katika huruma ya Uislamu ni kuruhusu kugurisha zaka kutoka mji wake na kupeleka mji mwingine kwa haja. Mfano, mji wa mbali kuna ufakiri sana, au mwenye kutoa zaka ana jamaa zake katika mji mwingine. Zaka za nafaka na matunda. Mwenyezi Mungu aliyetukuka amefanya ardhi sahali kwa ajili ya viumbe vyake ili watolee wao mimea aina tofauti. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka akajalia zaka kwa kila kinachotoka ardhini na kinatumika kwa manufaa ya mwanadamu. Na aina ya kwanza ni nafaka na matunda. Mwenyezi Mungu aliyetukuka amesema, na toeni haki yake siku ya kuvunwa kwake. Na katika hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, kwa yaliyonyunyizwa na maji ya mbinguni, yani mvua kunyesha shambani humo, au mito au kama ya mimea yenyewe, inafaa mtu atoe ushuri moja, yani atoe sehemu moja kwa 10 ya mavuno atakayopata. Na yaliyonyunyuziwa kwa kumwagiwa maji, inafaa mtu atoe nusu ushuri, yani atoe sehemu 1 kwa 5 ya mavuno atakayopata. Na masharti ya kuwajibika kwa zaka ya nafaka na matunda. Matunda yanayofaa kutolewa zaka ni yawe ni katika mavuno yanayohifadhiwa, na ikiwa ni mavuno ya chakula chake cha kila siku, basi hakuna kutolewa zaka. Kama inavyoshurutishwa mavuno yawe yanayopimwa, na hii yawe ni katika mavuno yanayopimwa kwa mizani, kwa kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, hakuna katika nafaka wala tende zaka yoyote mpaka ifike ausuk, kapu 5. Basi yakiwa sio mavuno yanayopimwa kama vile mboga na maboga boga, hakuna zaka kwa vitu hivi. Na hailazimu kutoa zaka isipokuwa kwa mimea yanayopandwa na mwanadamu katika ardhi yake. Ama mimea yaliyotoka yenyewe hailazimu kutolewa zaka. Ama kiwango inayolazimu kutoa zaka ni ausuk 5, na hii itakuwa ni swaa, yani pishi 300 za Mtume. Nayo ni swaa ni kilogramu 612 katika ngano nzuri, na yanachanganywa matunda ya aina moja pamoja mwaka mzima ili kukamilisha nisabu, yani kiwango. Inawajibika utoaji wa zaka katika nafaka pindi pale zitakapokomaa, yani kuwa tayari, na katika matunda pale atakapoanza kuonyesha uzuri wake kwa hali ya kwamba imefikia kuwa mazuri kulika. Na atakayeuza matunda au nafaka baada ya wakati wake wa kuwajibika kutolewa zaka, basi zaka itakuwa ni kwa aliyeuza, kwa sababu alikuwa akimiliki mavuno hayo wakati ule wa kuwajibika kutolewa zaka. Ama kiwango kinachowajibika kwa zaka ya nafaka na matunda, walisema wanavyuoni, yalazimu kutoa ushuri, yani 10% kwa mavuno ambayo kwamba hayakunyunyuziwa maji kwa kuenezwa na mtu au kugharamika na mtu, kama vile yaliyonyunyuziwa kwa maji ya mvua au mito. Na yalazimu kutoa nusu ya ushuri, yani 5% kwa yaliyonyunyuziwa kwa kuenezwa na mtu na kugharamika, kama yale yanayonyunyuziwa kwa maji ya visima. Na yalazimu kutoa rubui tatu ya ushuru ambao ni 7.5% kwa yaliyonyunyuziwa kutumia njia zote mbili, kama vile yanayonyunyuziwa mara nyingine kwa maji ya mvua na mara nyingine kwa maji ya visima. Na huyu hapa ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, anasema: kwa yaliyonyunyuziwa kwa maji ya mbinguni na mito na maziwa yatolewe zaka, yani ushuri ambao ni 10%. Na kwa yaliyonyunyuziwa kwa kutumia sania, kunyunyuziwa kwa kutumia ngamia, yatolewe zaka nusu ushuri ambao ni 5%. Na mwenye kukodisha ardhi na akalima, basi zaka za mimea ni juu ya aliyokodisha, si juu ya mwenye kumiliki ardhi hiyo. Lakini yule mwenye kumiliki ardhi atatoa zaka kutokana na ujira anaopata kutoka kwenye ardhi hiyo, ikifikia kiwango cha kutoa zaka au kujaliza kwa mali nyingine na ikawa imepitiwa na mwaka. Na inafaa kuchukua kima cha zaka au kuchukua zaka kutokana na thamani ya tende au mimea pindi itakapouzwa, na hivyo ni ikiwa kuna haja au maslaha katika kutoa thamani. Na miongoni mwa rehma ya Uislamu ni kuondosha zaka juu ya mwenye kuharibikiwa nafaka au mimea yake bila ya uzembe, ama akikusudia kuharibu nafaka na mimea au kupatikana uzembe katika kazi yake, atalazimika kutoa zaka. Na wala asali haitolewi zaka kwa sababu haikupokewa kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Lakini mtu atakapotoa kwa kupenda kwake mwenyewe, basi ni bora zaidi, na uende kawa hii ndiyo sababu ya kuongezeka riziki yake na kupata baraka ndani yake.
Zaka za madini na hazina iliyozikwa ardhini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba madini kama dhahabu na fedha na chuma na almasi na risasi na vinginevyo. Na mtu huweza akapata mali yaliyozikwa ardhini, na mali haya ndiyo yanaitwa rikazi. Ni sawa mali yawe ni madini au ni katika mali iliyozikwa ardhini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha zaka katika mali haya, na amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: enyi mlioamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi. Na kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na katika hazina iliyozikwa ardhini toeni khums, yani 1/5. Na mtu pale anapomiliki hazina iliyozikwa ardhini, basi atolee zaka zake pale kwa pale, na ni katika khumus, katika mali anayomiliki. Kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hazina iliyozikwa ardhini toeni khumus, yani 1/5. Zaka za nakdaini. Na makusudio ya nakdaini ni dhahabu na fedha na chochote kinachosimama nafasi ya vitu hivi viwili miongoni mwa pesa za karatasi zinazotumiwa siku hizi. Na wanachuoni wameeleza wajibu wa kutoa zaka na dhahabu za fedha kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: na wale wanaokusanya dhahabu na fedha wala hawazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wape habari za adhabu inayoumiza. Surah Tauba aya 34. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote aliye na hazina ya dhahabu na fedha na wala haitolei zaka, basi atachomwa nayo katika moto wa Jahannam, na itajaliwa kama vinoo ambavyo vitapigwa navyo kwenye migongo na vipaji, na kila akipata ubaridi, yaani kipoa kwa makali ya moto, anapigwa navyo tena mpaka Allah amalize kuhukumu baina ya waja wake, siku ambayo ni sawa na miaka 50,000. Kisha ndio ataonyeshwa njia yake ikiwa ni ya peponi au ya motoni. Na wanachuoni wote kwa umoja wao wamewajibisha kutolewa zaka za dhahabu na fedha, na wameelezea wanafikihi kuwa pesa za karatasi hukumu yake ni hukumu ya dhahabu na fedha, kwa sababu zimechukuliwa sehemu ya dhahabu na fedha katika matumizi. Na katika kuwajibika zaka pana masharti: lazima ziwe zimemilikiwa na mwenyewe kikamilifu na zikipitiwa na mwaka mzima wa Kiislamu, na vile vile ziwe zimefikiwa kiwango cha zaka. Na kiwango kilichokadiriwa na chuoni katika dhahabu ni dinari 20, nayo ni gramu 85, na dinari moja ya dhahabu ina dhahabu gramu 4.25. Hiyo basi inakuwa nisabu ya dhahabu kwa gramu 4.25. Ama nisabu ya fedha ni dirhamu 200 sawa na gramu 595, na dirhamu moja ya fedha ina fedha ya 0.2975 gramu. Ama kiwango cha pesa za karatasi zinatiwa kima cha nisabu ya dhahabu na fedha wakati wa kutoa zaka, sawa pesa ziwe ni kima cha dhahabu au fedha. Zaka zake hukadiriwa kuwa ni robo ushuri, yaani 2.5. Hapa tunamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ikiwa unamiliki dirhamu 200 na zimekamilika mwaka, basi unatakiwa utoe dirhamu 5, na si juu yako kutoa chochote, yaani katika dhahabu mpaka umiliki dinari 20. Basi ukiwa na dinari 20 na umemaliza nazo mwaka, basi itakulazimu utoe nusu ya dinari, na zikazurudi utafanya kwa hesabu hii. Na mtu ikiwa anamiliki dhahabu na fedha lakini zote hazifikii kiwango, kauli yenye nguvu ni kuwa hawajibii kutoa zaka wala hata zikusanya ili kufikia kiwango, kwani wajibu ni kutoa dhahabu peke yake na au fedha peke yake, kwa sababu vitu hivi ni vitu viwili tofauti na hakuna dalili ya kisheria kuzikusanya pamoja ili ifikie kiwango. Na kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna chini ya wakia 5 zaka, na atakayezikusanya dhahabu na fedha itakuwa amewajibisha zaka chini ya wakia 5 katika fedha. Na wanachuoni wote wamewafikiana kuwa wakia ni sawa na dirhamu 40. Zaka ya mapambo ya wanawake. Ikiwa mapambo ni ya dhahabu na fedha, huwa ni sampuli mbili. Kitengo cha kwanza, mapambo yaliyokusudiwa kwa lengo la kuhifadhiwa au kuwekwa kama akiba baadaye kunapotokea jambo, au imenunuliwa kwa nia ya kufanya biashara. Ama mapambo yaliyokusudiwa kwa lengo la kutumiwa, wanachuoni wengi wameonelea kuwa hayana zaka, kwa sababu si mali iliyokusudiwa kukua, kwa sababu ni vitu vya mtu binafsi kama vile nguo na vyombo vya ndani ya nyumbani, na ni katika vitu anavyohitajia mwanamke katika mapambo yake, na asili ya mali ni kukua au kuweza kukuzwa, ndio ilazimike kutolewa zaka. Lakini hali nzuri zaidi ni mtu atoe zaka ili kujiondoa katika lawama. Kwa hakika mwanamke mmoja alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na binti yake, na mkononi mwa binti yake kuna bangili mbili. Bangili zenyewe zilikuwa ni nzito za dhahabu. Mtume sallam akamwambia, je, wazitolea zaka hizi bangili? Akasema, hapana. Mtume sallam akasema, je, utafurahia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akuvishe bangili kwa hizo mbili za moto? Akasema yule binti, kisha akazivua akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema, hizo ni za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini mapambo yasiyokuwa ya dhahabu na fedha kama vile almasi, yakuti na lulu na mfano wa hivyo havitolewi zaka hata vikiwa vingi kiasi gani, isipokuwa vikikusudiwa kwa lengo la biashara vitatolewa zaka na vitakuwa vimeingia katika mali ya biashara. Bidhaa za biashara. Tokea zama za kale, biashara imekuwa ni sekta muhimu ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, yaani kitu kwa kitu, kati ya wanadamu katika pande zote za ardhi. Uislamu umeweka sheria ya kutoa zaka ya biashara kwa utaratibu maalum. Inafaa kukitolea zaka katika kile kilichoandaliwa kukifanyia biashara kwa lengo au kusudi la kupata faida, kama vile magari na nguo na vitambaa na chuma na mbao na vinginevyo, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, toeni vitu vizuri katika vile mlivyovichuma. Hii ni Sura Al-Baqara aya 267. Na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, chukua kutoka katika mali zao zaka. Sura Tauba aya 103. Ulazima wa kutoa zaka ya biashara una masharti yafuatayo. Ya kwanza ni kufikia kiasi chake kiwango au kiwango kinakadiriwa kwa kima cha dhahabu au fedha. Pili, na kuzungukiwa na mwaka. Tatu, na hiyo imeandaliwa kwa ajili ya biashara kwa kusudio la kuongeza kipato na sio kwa ajili ya matumizi. Wanazuoni wa Kiislamu wamesema mfanyabiashara akabadilisha nia yake ya kufanya biashara na kwenda kwenye matumizi ya kawaida, basi sharti la kuzungukiwa na mwaka litakuwa limeondoka.
Akirudi tena katika nia yake ya mwanzo ya biashara, sharti la kuzungukiwa kwa mwaka litarudi na kuanza upya, isipokuwa atakapofanya hila ya kukwepa kutoa zaka, sharti la kuzungukiwa na mwaka haliwezi kuondoka. Jinsi ya kutoa zaka ya bidhaa za biashara. Bidhaa zilizoandaliwa kwa biashara zitakapozungukiwa na mwaka zitathaminiwa kwa bei iliyopo sokoni, kisha zitatolewa zaka zenyewe au thamani yake, na hilo litazingatia maslahi ya pande mbili. Ikionekana kumpa zaka ni ya kitu fakiri kuna maslahi zaidi, basi zaka itatolewa kwa mtazamo huo, na ikionekana kumpa zaka ya thamani ya kitu kuna maslahi zaidi, basi atapewa kwa nadharia hiyo bila matatizo. Na wamesisitiza wanazuoni ya kwamba kile ambacho kinafaa hasa kutolewa zaka ni msingi wa mali unaoendeshea biashara kwa lengo la kupata faida. Ama mali zilizohamishika na zilizofanyiwa biashara hazitozingatiwa wakati wa kutathmini wala hazitatolewa zaka, kama vile rafu za kuwekea vitu, friji za kuhifadhia bidhaa, magari ya kubebea mizigo au bidhaa, na zana za kuinulia bidhaa na kadhalika. Hakuna sharti la kukamilika kiwango cha mwaka wote, yani kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake, bali inatosha kukamilisha kiwango mwanzo wa mwaka na mwisho wake. Ni utaratibu gani mfanyabiashara atauzingatia katika utoaji wa zaka ya mali yake? Wanachuoni wameelekea suala hilo utaratibu na hatua nyepesi kabisa. Hatua ya kwanza, mfanyabiashara ataainisha thamani ya bidhaa zilizokusudia kufanya biashara kwa bei iliyopo sokoni. Hatua ya pili, kisha atajumlisha na fedha anazomiliki sawasawa amezitumia katika biashara au bado hajazitumia. Hatua ya tatu, kisha atajumlisha madeni anayodai. Hatua ya nne, kisha atatoa katika kiasi cha jumla, jumla yote ya mali aliyoipata na madeni anayodaiwa. Hatua ya mwisho, kiasi kilichobaki atakitolea zaka na zaka yake ni robo ya sehemu ya 10 au 2.5 katika 100. Kutokana na Waislamu wengi kujishughulisha na sekta ya biashara katika pande nyingi za dunia, kila uchao maswali yanazidi kuwa mengi katika sekta hii. Kwa kuzingatia hilo, hisabu ya zaka ya biashara itathaminiwa katika vitu vya zaka vilivyopo siku kupasa kutoa zaka, na hilo litafanyika kwa kupata msaada orodha ya bili kutoka Tume ya Kudhibiti Bei, bila kujali uwepo wa faida au kupatikana kwa hasara katika hesabu ya faida na hasara. Kuhusu bidhaa zilizoandaliwa kwa ajili ya kufungia vitu au kuhifadhia, havitathaminiwa peke yake kama havikununuliwa kwa lengo la biashara. Kama zikitumiwa kuziuza kama bidhaa za biashara, itathaminiwa iwapo inazidi kima cha bidhaa hizo, kama mifuko maalum, na kama hazidi kima cha bidhaa, kama karatasi za kufungia vitu, hazitoingia katika kutathminiwa. Vile vile, katika jambo la msingi la kuliweka wazi, hii tathmini itafanywa kwa kila mfanyabiashara, ima awe wa jumla au wa rejareja, kwa bei ambayo kwa kawaida unaweza kununulia inapopitiwa na mwaka, na bei hiyo inatofautiana na ya kuuzia iliyopo sokoni. Itakapotofautiana bei kati ya siku iliyopasa zaka na siku ya kuitoa kwake, kitakachozingatiwa hapo ni bei ya siku iliyopasa, sawa na kima chake kimezidi au kimepungua. Na kuhusiana na suala la kutoa zaka kwa bidhaa zinazosafirishwa kabla ya kuzipokea, zaka ya bidhaa hizi zitamuhusu yule anayezimiliki, na umiliki wake unapatikana kuzipokea bidhaa iliyonunuliwa kwa maelezo ya kuwa ipo njiani. Ikiwa imenunuliwa kwa mfano, makabidhiano ya msingi yayo katika bandari au gati la muuzaji, umiliki halisi upatikana kwa kupokea shehena hiyo. Na ikiwa imenunuliwa na makabidhiano ya msingi yayo katika bandari au gati ya mnunuzi, basi umiliki wa mali hiyo unapatikana kwa tendo cha kufika tu shehena ya mali hiyo katika bandari. Na mali ya biashara itakapojumuika na sarafu za aina mbalimbali au dhahabu au fedha, itathaminiwa ili kupata kiasi kinachopaswa kutolewa kwa sarafu ambayo anaitumia mfanyabiashara katika kuthamini biashara yake, na atafanya hivyo kwa bei ya viwango iliyopo siku ya kupasa zaka. Na kuhusiana na bidhaa za biashara ambazo mnunuzi ametoa ahadi ya kuzilipia katika muda wa mbele, lakini bado hajazipokea, zaka ya thamani hii haipasi kwa mnunuzi, bali humpasa muuzaji. Ama zaka ya malighafi zilizokuwa ni sehemu ya uundwaji wa kitu chenyewe au zile zinazosaidia. Malighafi zinazokuwa ni sehemu ya uundwaji wa kitu chenyewe kilichotengenezwa kama chuma katika utengenezaji wa gari au mafuta katika utengenezaji wa sabuni, zinapasa katika malighafi hizi zaka kufuatana na kima chake ambacho kinawezekana kununulia mwisho wa mwaka. Hukumu hii pia inawezekana kutumika kwa wanyama na mfano wake, na nafaka na mimea iliyoandaliwa kama malighafi za kiwanda. Ama malighafi zenye kusaidia ambazo si sehemu ya uundwaji wa kitu, kama mafuta kulainishia mitambo ya viwanda, Mali hizi hazitatolewa zaka kwa mfano wa mali zisizohamishika. Ama kuhusiana na zisizokuwa za kiwandani au ambazo hazijakamilika utengenezaji wake, zaka yake itakuwa kama ya bidhaa za biashara kulingana na kima chake katika zilizokuwa nayo mwisho wa mwaka. Itakapojumuika na bidhaa za biashara sababu nyingine ya kutoa zaka, mfano mazao yaliyolimwa, basi zaka yake itakuwa kama ya bidhaa ya biashara. Kutokana na kuwepo sekta hii ya biashara kwa muda mrefu na kupanuka mfumo wake wa uendeshaji, imedhihiri biashara inayojulikana kwa msamiati wa biashara ya ushirika wa hisa. Msingi wa mali hii ya ushirika wa hisa inaweza kuwa ni dola milioni 3 zilizogawiwa katika sehemu 10, na kila sehemu moja inawakilisha hisa yenye thamani ya dola 300. Hapa ni maswali yanapokuwa mengi kuhusiana na namna utoaji wa zaka wa hisa. Management ya shirika itasimamia swala la utoaji wa zaka wa hisa kwa niaba ya wanahisa itakapowekwa wazo hilo katika kanuni za msingi za shirika au mwenyewe mwanahisa atakapolidhihirisha alipolidhinisha shirika kumtolea. Itakapokuwa shirika ndilo msimamizi wa kutoa zaka za wanahisa wake, Baraza la Fiqihi lililo chini ya shirika la Munadhamati Mu'tamar Islami imeipa nguvu fatwa hii kwa kuzingatia kigezo cha shirika limesimama mahali pa mtu mmoja kwa msingi wa kuchanganya. Mazingatio yaliyojengwa msingi wake katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kadhia ya zaka ya ushirika kwa wanyama, na wasomi wa fiqihi wakaipa umuhimu ya kadhia mali zote, kwa maana mali zote za wanahisa huzingatiwa kama sehemu ya mali ya mtu mmoja, na hukumu ya zaka yake hutolewa kwa mtazamo huu kulingana na kiwango cha kiasi cha zaka na mfano wake. Jopo la wanazuoni wameupinga mtazamo huu wa wanafikihi kwa kigezo cha kuchanganya pamoja zaka za washirika. Kinachotakikana ni kuzingatiwa kila sehemu ya mwanahisa zaka yake peke yake. Na jambo zuri la kulielezea hapa ni kwamba kongamano la pili la Baraza la Utafiti wa Kiislamu limekubaliana na mtazamo wa jopo la wanazuoni katika suala hili. Kigezo cha kuchanganya pamoja haikuwa sababu ya msingi kwao, bali limetazama kila mmoja kama mali yake peke yake, na kwa sababu hiyo likaja na maazimio yafuatayo. Katika mashirika ambayo yanachangiwa na idadi ya wanahisa tofauti, haitozingatiwa utoaji wa zaka yake kwa kutazama makusanyo ya faida za shirika, bali zaka yake itahusu kila sehemu ya mwanahisa peke yake. Na ni juu ya management ya shirika katika sura hii kutoka katika msingi wa mali yake hisa zote ambazo hazipasi kutolewa zaka kama hisa za wakfu na za mambo ya kheri. Vile vile haifai kutolewa zaka mali zisizohamishika kama majengo, maofisi, fanicha na gari maalum kwa ajili ya matumizi na vinginevyo katika visivyopasa kutolewa zaka. Na kama management ya shirika haikusimamia swala la utoaji wa zaka, basi itabidi wanahisa kuitoa wao wenyewe kwa mpangilio huu ufuatao. Hisa za mashirika ya kilimo zitatolewa zaka yake kama utaratibu wa zaka ya nafaka na matunda, na hisa za mashirika ya biashara zitatolewa zaka yake kutoka katika msingi wa mali na faida, pamoja na zitakadiriwa hisa zake kwa kima kilichopo sokoni wakati wa kupasa kwa zaka. Na hisa za mashirika ya viwanda vitatolewa zaka yake katika faida ya vitu halisi, sio vitu vya maandalizi au majengo na mifano yake. Na atakapouza mwanahisa hisa zake katikati ya mwaka, ataijumuisha thamani yake kwenye mali yake na ataitolea zaka itakapozungukiwa na mwaka. Ama mnunuzi atazitolea zaka hisa zake alizonunua kwa utaratibu uliotangulia. Na kuna aina za mali haifai kuzitoa zaka kama rasilimali zitokazo baharini, kama mfano wa lulu, marijani, samaki, isipokuwa kama ni bidhaa za biashara. Mfano bidhaa zinazotayarishwa kwa ajili ya kupangishwa kama vile majengo, magari na vinginevyo, haipasi kutolewa zaka, isipokuwa zaka itapasa katika malipo yake itakapofika kiwango na kuzungukiwa na mwaka. Vile vile haipasi zaka katika mahitajio ya mwanadamu anayotumia kama mfano wa gari lake binafsi, 6 wa 60 au nyumba yake. Zaka ya wanyama wa mifugo. Zaka katika Uislamu ina matawi mengi na aina tofauti, na miongoni mwa sampuli ya zaka ni zaka za wanyama ambayo inakusanya ngamia, ng'ombe na mbuzi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna mwenye ngamia wala ng'ombe wala kondoo na mbuzi ambaye hatoi zaka katika vitu hivi isipokuwa atakuja mnyama huyu asitolewe zaka siku ya Kiyama hali ya kuwa amenona sana. Mnyama huyo atampiga mtu wake kwa pembe zake na atamkanyaga kwa kwato zake. Kila anapoisha wa mwisho anarudi tena wa kwanza mpaka atakapohukumiwa watu wote. Wala hailazimiki kutolewa zaka wanyama mpaka wawe wamekamilisha mwaka mzima wakiwa kwa mwenye kuwamiliki. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna zaka kwa mali yote mpaka ipitiwe na mzunguko kamili, yani mwaka mzima. Kama inavyoshurutishwa mnyama awe wa kwenda malishoni, ni yule ambaye chakula chake ni mimea ardhini bila kupandwa na mtu. Ama ikiwa chakula cha mnyama huyo ni kile ambacho mfugaji anakipanda mwenyewe, basi mnyama huyo ahesabiwe kuwa ni mnyama wa kwenda malishoni. Hivyo basi mnyama huyo hatolewi zaka. Na ni sharti awe ni mnyama aliyekusudiwa kufaidisha watu kwa maziwa yake na kuongeza idadi ya kuzaa au kuzalisha. Na akiwa ni mnyama wa kubebeshwa mzigo kwa kutumika kulima shamba au kunyosha maji ya ardhi au kubeba vyombo, basi hatolewi zaka mnyama huyo. Ama kusudiwa kwa lengo la kukodishwa, basi zaka yake itakuwa ni katika yale yanayopatikana katika malipo ya kukodishwa pindi utakapokamilika mwaka. Na mwisho ni sharti wawe wanyama wamefikia nisabu, yani kiwango cha kisheria. Kati ya ngamia atatoa zaka mbuzi mmoja ikifika hesabu ya ngamia 5 hadi 9, na baina ya ngamia 10 hadi 14 atatoa zaka mbuzi wawili, na baina ya ngamia 15 hadi 19 atatoa mbuzi watatu, na baina ya ngamia 20 hadi 24 atatoa mbuzi wanne, na baina ya ngamia 25 hadi 35 atatoa binti makhadh, yani ngamia alifikisha mwaka mmoja, na baina ya ngamia 36 hadi 45 atatoa binti labuni, yani ngamia alifikisha miaka miwili, na baina ya ngamia 46 hadi 60 atatoa hiqa, yani ngamia alifikisha miaka mitatu, na baina ya ngamia 61 hadi 75 atatoa jizaa, yani ngamia alifikisha miaka minne, na baina ya ngamia 76 hadi 90 atatoa binti labuni wawili, na baina ya ngamia 91 hadi 120 atatoa hiqa wawili, na watakaozidi hesabu hiyo kwa kila ngamia 40 atatoa binti labuni mmoja, na kwa kila ngamia 50 atatoa hiqa mmoja. Ama zaka za ng'ombe, baina ya ng'ombe 30 hadi 39 anatolewa tabia mmoja, yani ng'ombe mmoja alifikisha mwaka mmoja, na baina ya ng'ombe 40 hadi 59 anatolewa musinna, yani ng'ombe alifikisha miaka miwili, na baina ya ng'ombe 60 hadi 69 anatolewa tabia wawili, na baina ya ng'ombe 70 hadi 79 anatolewa tabia mmoja na musinna mmoja. Na katika zaka za mbuzi, baina ya mbuzi 40 hadi 120 anatolewa mbuzi mmoja, na baina ya mbuzi 121 hadi mbuzi 200 anatolewa mbuzi wawili, na baina ya mbuzi 201 hadi 300 anatolewa mbuzi watatu, na kila wakizidi mbuzi 100 anazidishwa mbuzi mmoja. Na sifa ya mnyama anayepaswa kutolewa zaka au ni wakati kwa wakati, asiwe mzuri sana wala mbaya sana, pamoja na kuchunga miaka inayotakikana kutolewa zaka. Akiwa mdogo ni kuwadhuru maskini, na akiwa mkubwa pia ni kuwadhuru matajiri. Na wala hatolewi zaka mnyama aliye mgonjwa au mwenye ila, na pia aliyezeeka, kwani hanufaiki maskini kwa wanyama hao. Na kwa upande mwingine hatolewi zaka mnyama mnono aliyeandaliwa kuliwa, na pia mnyama anaelea watoto, wala mnyama mwenye mimba. Wala haifai kuchukuliwa zaka, yani mali iliyo nzuri sana, kwani vile vile ni kumdhuru tajiri. Kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watahadharisheni na kuchukua zaka katika mali zao zilizokuwa nzuri. Na huenda ikapatikana mchanganyiko baina ya wanyama, na mchanganyiko huu hutolewa kwa namna mbili zifuatazo. Ya kwanza, mchanganyiko wa wanyama ni kuchanganyika wanyama bila kujua fungu la mmoja kwa mshirika mwenzie, na mchanganyiko huo hutokewa kwa kurithi au kwa kununua. Pili, mchanganyiko wa sifa, nao ni wanyama wanaotambulikana kutokana na sifa zao, basi kila mshirika atakuwa na fungu lake, lakini ushirikiano huo ni kwa malisho na malazi. Kwa sampuli zote mbili hufanywa ni kama mali ya mtu mmoja ikiwa itafikia kiwango cha kutolewa zaka, kwa sharti ya hao washiriki wawili wawe wanawajibika kutoa zaka, na ikiwa ya mmoja wao ni kafiri, basi haipasi kuchanganywa mali hizo.
Na huchanganywa wanyama walioshirikiana kwa sifa, kwa sharti ya kushirikiana katika malazi, malisho na sehemu ya kukama. Kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, havikusanywi vilivyotenganishwa wala havitenganishwi vilivyokusanyika kwa kuogopewa kutoa zaka, na vitakavyokuwa vimetengamana basi tutarejea kati yao kwa usawa. Basi mchanganyiko wa mali huathiri katika kuwajibika kutoa zaka na kutowajibika, hasa katika zaka ya wanyama. Na mfano kukusanya vilivyotengana ni watu watatu kwa mfano, kila mmoja anamiliki mbuzi 40 na jumla ya mbuzi hao wanakuwa ni 120. Tukizingatia kila mmoja peke yake, basi tawalazimu kutoa zaka mbuzi watatu. Lakini kwa kukusanya mbuzi wote 120, basi watatoa zaka mbuzi mmoja. Hapo maana yake ni kukusanya vilivyotengana ili wasipate kuwajibika kutoa zaka mbuzi watatu. Na mfano mchanganyiko kati ya mkusanyiko mtu na mbuzi 40 kwa mfano, akijua kuja kwa mtu mwenye kukusanya zaka huwatenganisha 20 20 katika sehemu nyingine, wala haitolewi zaka kwa sababu ya kutofikia kiwango cha kutolewa zaka.